Asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Jessica Umala. Wale ambao hawanijui, mimi ndio mshirika wa hapa. Sijui wewe ni wa wapi, hiyo utajijibu mwenyewe. Niko hapa kwa sababu ya mafundisho kidogo tu. Tutaenda kulingana na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bila kupoteza muda, tutafungua kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu, sura ni ya 21. Tutasoma kuanzia 28 hadi 32. Matthew 21, 28 to 32. Pengine mtu ako anatamani kunisaidia kusoma. Matthew 21, 28 to 32.
It says, "What do you think? There was a man who had two sons. He went to the first and said, 'Son, go and work today in the vineyard.' 'I will not,' he answered. But later he changed his mind and went. Then the father went to the other son and said the same thing. He answered, 'I will, sir.' But he did not go. Which of two did what his father wanted? The first, they answered. Jesus said to them, 'Truly I tell you, the tax collector and the prostitute are entering the kingdom of God ahead of you. For John came to you to show you the way of righteousness, and you did not believe him. But the tax collector and the prostitute did. And even after you saw this, you did not repent and believe him."
Amen. Nimekipewa kichwa kwamba watu wagumu. Bwana asifiwe. Difficult people. Ask your neighbor, are you one of them? We are talking about difficult people. Watu wagumu. Hallelujah. Na inaweza kuwa ni kichwa kigumu pia, maana labda huenda mwishoni wa hili somo kuna wengi watakuwa wamekasirika labda. Maana ni mambo magumu. Haleluya. Lakini naomba Mungu kwamba tunapomaliza kifungu hiki, mafundisho haya, mtu awe amechukua kipande chake, amerekebisha mahali ambapo ameguzwa. Haleluya. Na itakuwa ya baraka. Difficult people. Tukisema maana ya watu wagumu, watu wengi tumekuwa wagumu sana na kupea watumishi wa Mungu kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, wacha niseme si nyinyi, si nyinyi. Si tutaenda pamoja sasa. Si watu wa hapa. Lakini naongea kuhusu watu wagumu. Haleluya. These difficult people, they will do all the resolutions at the beginning of the year. Mwaka unapoanza wako na mipango mingi sana, mikubwa mikubwa. Haleluya. Lakini ukichunguza mwishoni mwa mwaka, hakuna hata moja yenye walitimiza. Ni kwa sababu gani? Walipanga tu na wakaandika list kubwa kuanzia juu mpaka chini, but they did not work on it. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kama wewe umepanga mambo makubwa na hujafanyia kazi yale ambayo umepangia, una hakika utayapata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Watu wagumu, haleluya. Katika watu wagumu, wengine wao hata hapa kanisani watakuja. Tuko na watumishi wa Mungu hapa wamebarikiwa na Mungu, huwa wanatumwa kwa sababu yetu. Hata neno ambalo wanakufundisha kushika bado ni ngumu. Utainua tu hapa mikono ukishout, ukipiga kelele amen amen, lakini ukitoka tu hapo ufunge Biblia yako namna hii, yameishia hapo. Hautafuatilia ni nini mtumishi wa Mungu aliniambia nifanye, ni nini mtumishi wa Mungu alitumwa na Mungu anene na mimi kuhusu hili. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakuwa magumu hata wakati mwingine katika maisha ambayo tunaishi, lakini kwa sababu sisi ni watu wagumu, hatutakumbuka lile ambalo Mungu alinena na sisi Jumapili iliyopita. Haleluya. Kama saa hii niulize, ni nini mchungaji wa Mungu alifundisha hapa Jumapili ambayo ilipita? Kuna mtu anakumbuka? Unless you refer to your notes. Kuna mtu anakumbuka? Na kama unakumbuka jipigie makofi. Kuna watu ni wagumu tu. They will come very nicely dressed. Bwana Yesu asifiwe. In fact wengine ni wazuri sana. Hawapendi hizo viti za nyuma, ndio wakuje huku mbele mbele wapate upako ya hawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba msikuwe mnakuja mbele, lakini watakuja mbele vizuri, seriously taking the notes, the way the pastor is teaching, the way the teacher is teaching. But akishafunika hicho kitabu hivi, ataenda aweke mahali anaekanga, sijui ni wapi, paka the other Sunday ndiye atakuja tena afungue, aandike the another topic, another notes. Don't be so difficult. Hallelujah. Tusikuwe wagumu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja vizuri, umechukua notes, umeangalia. Tafadhali tafuta nafasi hata dakika 5 huko nyumbani. Jaribu kuangalia ni nini, ni nini, ni nini niliandika, ni nini sikuona. Na unajua kuna neema katika hiyo kurefer hizo notes. Wakati mwingine unarefer hizo notes ambazo uliandika na Mungu anakunenea hapo. Unapata ujumbe mpya mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine ukienda kusoma jinsi mchungaji alisema, jinsi ulikuwa unaandika, unapata kuna ufunuo mpya tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. These people, the difficult one, they are always lost but not ready to come back. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanapoteanga tu, na wakipotea hakuna siku watatamani kurudi katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maandiko ambayo tumesoma, Yesu alikuwa anapeana mfano wa wana wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wake wawili. Kuna mtu hapa wa kwanza, Biblia inasema kwamba alipomwambia nataka uende katika shamba la mzabibu, Biblia inasema ya kwamba alisema ataenda na kisha baadaye hakuenda. Kuna huyu wa pili, Biblia inasema kwamba alipoambiwa vile vile alisema sitaki na siendi, lakini baadaye alijiita kwa mkutano akajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona hapana, Baba amenituma, na baadaye akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wagumu tu, ni wagumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanapopotea njia hawawezi wakarudi, na ukiwaambia njia ndiyo hii, bado hafuati. Bwana Yesu asifiwe. Do you think our pastors, Mungu amewapea wachungaji wazuri, watumishi wa Mungu wazuri, wanatumwanga hapa tu kupiga kelele, kukuinulia mikono, kukuambia sema amen? Unafikiria wametumwanga tu kufanya hiyo? They are sent. It is God himself talking to us. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ananena nasi kupitia kwao.
Hawajapoteza muda wao. Unajua wako na mambo mengi sana. In fact hata labda wengine wamealikwa makanisa kubwa kubwa waende wahudumu huko. Watu wana kiu na tamaa ya neno la Mungu huku nje. But nyinyi mnaletewa hapa neno la Mungu, but still you cannot work on it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafadhali tupee watumishi wa Mungu kazi rahisi. Akikufunza, nenda fuatilia. Hali ikikupata, kumbuka lile ambalo Pastor Mercy alitufundisha. Kuna hali ingine ukikupata, unaweza ukaona mama Viona hapa kwa uso kulingana na ile hali umepitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ingine inakuwa ngumu sana. Je, katika hiyo hali unaweza ukaona Cynthia hapa akikupea moyo, akikutia moyo, akikuambia hili na hili na hili katika hiyo hali? Bwana Yesu asifiwe. Tusikue watu wagumu. Hao watu wagumu ni waajabu. Maana hata hapa nyumbani mwa Mungu kukubali tu nafasi yao ni kazi pia. Wewe umejua tu wewe ni asha mzuri, lakini hutaki kutumika katika hiyo ushering yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuanza kubishana na yule ambaye amepewa kibali cha kuimba huku, kwa sababu uko na hiyo roho ngumu. Na katika hiyo roho ngumu, Biblia inasema ya kwamba kunayo consequences. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Jeremiah 6:16, somebody open Jeremiah 6:16. Kuna madhara kwa hao watu wagumu. Jeremiah 6:16, what does it say? Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia hiyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Unaonyeshwa njia. Tena inasema kwamba utajipatia raha katika nafsi yako, maana Mungu anakusaidia katika hiyo mapito. Inaendelea kusema nini? Lakini walisema hatutaki kuenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu. Mungu mpaka akakuwekea walinzi. Wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo sikilizeni, enyi mataifa, mkajue kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mabaya katika kuwa ugumu. Maana unajua neno, unajua njia, lakini unapuuza, unakataa. Jinsi hawa Mungu anasema kwamba walikataa. Na katika kukataa kufuata neno la Mungu, katika kupuuza maneno ya Mungu, Mungu anasema kwamba ataleta mabaya juu yako. Jiulize ni mabaya gani? Wakati mwingine unagonjeka, unapata pesa hazikusaidii. Wakati mwingine hata unatama kukitafuta kazi hupati. Kwa sababu gani? Ni mabaya Mungu amewachilia, kwa sababu wewe mwenyewe haufuati njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe umepuuza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hayo Mungu anasema kwamba atakuletea mabaya. Wakati mwingine mabaya yakija kwako, jiulize ni wapi ulipotea njia. Utafute njia urudi. Wakati mwingine ugumu unapokuja katika nyumba yako, jiulize ni wapi ulipuuza neno la Mungu, kisha urudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukataa neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba hata tu sadaka yako, ukisoma hapo chini inakuambia kwamba hata sadaka za kuteketeza hazikubaliwi na Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umekataa, umeasi njia zake. Hata sadaka ukileta hazitakubalika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hao watu wagumu, Biblia inasema kwamba hata vikwazo, kunazo vikwazo mbele yao Mungu mwenyewe ataweka, kwa sababu hawafuati neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kufanya nini? Kwa sababu tushajua katika ugumu kuna madhara yake. Tushajua madhara yake. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo Mathayo ambayo tumesoma, huyu wa pili wakati alikataa kuenda mahali ambapo baba alikuwa anamtuma, baadaye alijirudia na akatubu na akaona kweli amefanya mambo mabaya, amekosea baba yake. Alirudi akatubu, kisha baadaye akafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Je, na sisi tunaweza kufanya hivyo? Tunaweza tukatubu mbele za Bwana ya kwamba Bwana, ndio umenifunza hii njia, nikakataa ndio, lakini sasa umenisaidia, nimeweza kujua kumbe nilikuwa nakataa, kunayo madhara yake. Naomba unisaidie, unitetee, unisamehee. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutubu kila wakati. Biblia inasema ya kwamba tutubu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tutubu kila wakati ili kwamba Bwana akatuondolee hii roho ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ngumu sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kudili na mtu mgumu si rahisi. Lakini ona Mungu ni wa rehema sana. Amekupa nafasi ya kutubu bado katika hayo mabaya, hayo magumu ambayo umejiwekea. Mungu amekupa bado nafasi ya pili. Unaweza ukajirudia, ukarudi kwa senses zako, ukamwambia Bwana, nimerudi, natubu mbele zako, chochote utasema nitafuata. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kufuata maagizo ya Mungu. Tujifunze kufuata mambo ya Mungu ambayo anasema. Unajua tumekuwa wagumu mpaka tumefika mahali point ya kuzoea neno la kuzoea Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wamezoea Mungu, it's like ni kawaida tu kuenda kanisani, tutaenda turukeruke, tusikie neno, turudi. Umezoea tu Mungu. Umezoea Mungu, unaweza kuja anytime unataka. Nichelewe, nikose kuchelewa, after all hakuna fine church. Tumezoea Mungu. Unapea Mungu kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea Mungu, unaweza vaa tu vile unataka. Biblia inasema ya kwamba siku ya mwisho makahaba na watoza ushuru wataingia hata mbele yetu sisi. Unafikiria ni kitu rahisi na ni kitu mzuri? Yaani we unang'ang'ananga kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday. Alafu hiyo siku ya mwisho unaona ule msichana nilikuanga namuona mahali na anaingia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu, napenda watu ni wazuri sana. Kwanza ukikutana na mlevi, ushaiona mlevi ameingia kanisani? Very humble. Amelewa yes, lakini amenyenyekea, anajua ameingia mahali holy. Lakini sisi tunakujanga tu. Hata huyo kahaba, acha nikuambie, unaweza muona mahali anafanyia kazi huko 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 vile amevaa mpaka ushangae. Lakini akijua leo naenda kanisani, huwezi amini. Very nicely dressed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hao watu ambao wamjui Mungu wanaogopa Mungu, na Mungu anasema kwamba ukifanya mambo kwa kumuogopa, kuna mambo mengine atakufanyia, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusikue watu wagumu. Jinsi huyu mwana wa kwanza alikuwa mgumu. Alikuwa mgumu, na ukiwa mgumu unakuwa mzigo kwa baba yako. Ukiwa mgumu unakuwa ni kama hasara pia kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza, je, wewe mahali uko, wewe ni mzigo kwa Mungu wako ama wewe ni mwepesi kwa Mungu wako? Na Mungu atatubariki.